We're delighted to see you putting more resources into agriculture. I think this is an area that we hadn't done a lot of work in for some time, but we're also, at your request, working with you to do more in agriculture. There are a couple of projects that are being prepared. One of them, again, is a P4R, if I'm not mistaken. That will also, I see the Minister of Agriculture this morning, so we can talk some more about it. But there as well, we can bring resources relatively quickly to support what you need to do in agriculture. I think your vision of being a breadbasket for the region and for Africa is really a good one, because there are, if you look at the Horn of Africa, there are about 60 million people that are at risk of food insecurity. And so if a country like Tanzania can be there to provide to other countries, that is what we need.
Tunatarajia uzalishaji utaongezeka na baada ya mwaka mmoja huenda tukawa na ukuaji unaozidi asilimia 5.3. Na baada ya miaka mingine miwili mitatu tunatarajia sekta zinazochangia kwenye ajira hasa kwa vijana ziwe na ukuaji ulio mkubwa zaidi, ikiwepo kilimo, mifugo pamoja na uvuvi na hii sekta ya biashara ndogo ndogo ambako pia tuna watu wengi. Rai yetu sisi kama Wizara ya Fedha kwa Benki ya Dunia ni kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ambayo tumeshakubaliana kwenye wigo ambao tumeumalizia AIDA 19 na AIDA 20 ambako tumesha ingia makubaliano na miradi ambayo tunaiwekea mkazo ikiwemo ya huduma za jamii, afya, maji, elimu pamoja na masuala ya nishati, yani umeme, usambazaji hasa umeme vijijini, lakini pia miundombinu ambayo inaunganisha maeneo ambako uzalishaji unafanyika na maeneo ambako mazao yanahitajika. Hili ni eneo lingine ambalo Mheshimiwa Rais alielekeza ngazi ya wataalamu lifanyiwe kazi ili kuweza kufungua uchumi. Kwa sisi kama wizara tukupe uthibitisho kwamba tuko tayari kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu na Benki ya Dunia, timu yako ya wataalamu walioko hapa nchini, lakini pamoja na makao makuu. Mheshimiwa Rais ameweka nguvu kwenye masuala ya ajenda, uwezeshaji wa wanawake pamoja na watoto wa kike. Sisi kama wizara tunaiomba Benki ya Dunia iendelee kuangalia uwezekano wa kuharakisha masuala ya ujenzi wa mabweni, lakini pia na kuangalia njia bora ambayo itawafanya watoto wote wawe shuleni, pasiwe na watoto wanaoishia njiani kwa sababu zozote zile. Watoto wote wapate haki ya kwenda shule, na tuongeze idadi ya walimu, tuongeze idadi ya miundombinu kama madarasa, ili watoto wote waweze kuendelea na masomo kama ambavyo nchi zilizoendelea. Swala la elimu halina anayetakiwa kuishia njiani, na sisi watoto wote wapate haki sawa ya kupata masomo.